Tuana. Kwani kuna hoka haya huko nyuma? Ama ni nyinyi mlipeana wenye wana pesa ndio wanapewa backstreet wewe? Wacha kutupima wazimu na bangi wewe.
Sawa.
Kutupima wazimu nini? Na nyinyi ndio mlikuwa mnatoa pesa. Mkipewa pesa mnaweka kwa mfuko na wewe ukondi.
Sawa. Endelea. Unajua hata ukiongea bado utaenda tu. Bado mtaenda backline. Naomba mtoke mrudi huko chini. Excuse. Madam, naomba tu kwa heshima mtoke mrudi huko chini.
Sisi tunaomboleza tafadhali.
Naomboleza nini? Kwani nani amekufa?
Tuko kwa maombolezi.
Nani amekufa?
Mtuache na amani ya Yesu. Kenya huoni vile inaendelea?
Nani amekufa?
Hauoni vile maisha ya Kenya mahali iko saa hii? Tunaomboleza tafadhali, tafadhali mtuache kwa amani.
Wewe toka hapa, acha kutupiga blackmail.
Ah ah.
We
Tuchukue, ala. Chukua. Unataka kuchukua, chukua. Ni nini nyinyi?
Sometimes tunapowasaidia Wakenya, kuna wale wanafikiria kwamba tunawaharass, but we are just working for you, trying to restore order.
Acha nichukulie, kwa napeleka wapi? Kuna sela hapa.
Most hawkers in CBD wana create drama ili waonewe huruma, ili ionekane kwamba wanadhulumiwa.
Hapa ana create drama, watu wana attract attention sympathy.
Mtu amefunga walking, watu hawezi tembea.
Tumia askari kina mama waweke yeye ndani.
Mtu ameweka vitu
Yeah, creating disturbance na hiyo yote
Mmeshindwa wapi?
wanauza bag kwa duka, naye anauza hapo nje the same same thing.
Kwani nilipigia kura huko kando?
Wanaanza ku create drama ndio onekane kwamba wanadhulumiwa.
Nilipigia huko kura. Nilikupigia kura huko, nilipigia hapa.
Wacha ile
Ndio ni homa peke yangu. Unaenda wapi? Relax.
wewe, bwana nini back? Wewe nani mwe unachoja wengine?
Ati tuende wapi?
Chukua sura huyo mzuri huyo sasa, huyo ndio tutanini na yeye.
Chukua.
Huyo hata ni sura yake.
Mimi nakula jasho yangu, mimi si loot, siibi ya mtu. Sisi mabibi. Hatuwezi lipa tukufanyia mikono yangu ni jasho yangu. Tumezoea hii yetu kidogo.
Sisi tulizaliwa Nairobi na tunaishi Nairobi na tutakufia Nairobi.
Sawa sawa.
Nakwambia Mosiria, Nairobi ni ya chokora na hawkers. Kama ukijua hiyo.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, katibu wa mazingira huku Nairobi Geoffrey Mosiria alijipata matatani, na hii ni baada ya yeye kuencounter hawkers pale Nairobi CBD ambao wamemaster the art ya kucreate drama and ndiposa waweze kupata public sympathy. Yani wanafanya everything possible kuweza kumprovoke ndiposa aweze kulose his temper na kuweza kureact ina maana ambayo itafanya yeye kuweza kuonekana mbaya, lakini aliweza kumaintain calm na kujaribu kuwaongelesha kwa upole waweze kutoka hayo maeneo, kwa sababu hayo maeneo si maeneo ya kuuzia pale. Na huyu mwanamke ambaye alikuwa akiuza machungwa pale na alikuwa na mtoto pale, alikuwa anaongea pale in a way ya kujaribu kumkasirisha sana Geoffrey, lakini alijaribu kumaintain pale na kumwambia kwamba yeye hatoki hapo hata afanye nini, na ni kitu ambacho kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hata baadaye ya huyu mwanamke kuweza kuamua kutoka pale, bado alikuwa na kiburi na kusema kwamba asiharakishwe, yeye atatoka tu mwenyewe. Na kabla tumalizie video yenyewe, acha tuangalie jinsi ambavyo Kenya waliweza kureact. Magi akasema huyu mwanaume huniudhi tu sana. Ruthi Kenya tunaomboleza, that woman si uchukia la. Masinde, Kenya is the best country in Africa. Adogo Chali, mzee leo umepata rika yako. Onsongo akasema I love my country. Na last kuna mtu Ediles asema sipo hao mama wana matusi sana, they just think they can be ahead of you. Guys, tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe.
Saa zile zilikuwa zinabomolewa, mnasema hawkers ni wabaya, lakini wakati maandamano ilikuja alibomoa na saa ngapi?
Kila siku utafuta chokora waishe hapa na hawkers. Tajua wewe ni mwanaume mwenye uko na mboro mbili.
Imagine tunangoja hiyo saa
Hiyo siku.
Wewe acha hiyo kiburi yako pia wewe.
mnawaleta mnaambia nini?
Na kuambia ile siku utatoa hawkers na chokora waishe kwa street, ndio nitatambua wewe ni mwanaume kamili. Haufanani na wanaume wengine nyinyi. Angalieni hao.
Wewe acha kuongea pia mo. Naomba mtoke mrudi huko chini. Excuse. Madam, naomba tu kwa heshima mtoke mrudi huko chini.
Sisi tunaomboleza tafadhali.
Naomboleza nini? Kwani nani amekufa?
Tuko kwa maombolezi.
Nani amekufa?
Mtuache na amani ya Yesu. Kenya huoni vile inaendelea?
Nani amekufa?
Hauoni vile maisha ya Kenya mahali iko saa hii? Tunaomboleza, tafadhali tafadhali mtuache kwa amani.
Wewe toka hapa, acha kutupiga blackmail.
Ah ah.
Wewe
Si uchukue, ala. Chukua. Unataka kuchukua, chukua. Ni nini nyinyi? Ana watu wenye hustle.
acha kutupigia kelele, acha kutupigia kelele.
Na nyinyi ndio mnahongana mpaka mnaharibu Kenya. Mnatuambia nini hapa? Ala.
Oh, ni ule create drama, wewe atachukuliwa tu.
Acha nichukuliwe, kwa napelekwa wapi? Kuna sela hapa.
Halo, Kangogo. Unitumie na askari kina mama hapa. Kuna mama hapa ana create drama, wale wana attracting attention ndio wa seek sympathy. Nitumie askari kina mama waweke yeye ndani. Yeah, creating disturbance na hiyo yote.
Mmeshindwa, mumeshinda
Sio ndio wasolie mahali imewekewa watu wa kuhustle.
wapi? Kwani nilipigia kura huko kando?
Enda back lane. Enda back lane.
Nilipigia kwa kura?
Enda back lane.
Sikupigia kura huko, nilipigia hapa.
Wacha ile ukibeba ndio utasema ulipigia hapo.
Nilipigia hapa.
We, weke hiyo vitu pamoja. Weke hizo nini pamoja. Nani ameongwa?
Wenda chukua na utume.
Nani ameongwa?
Wewe huko mnachokora Kenya hapa.
Lakini lazima utatoka, lazima utatoka. Kuna oka mwingine kwa hapa?
Nilipigia kura kwani backstreet unanishinda kuniambia nyinyi nyinyi nyinyi.
We, kila mtu aende shughuli yake. Kwa hapa toke. Kila mtu aende shughuli yake. Hapa. We, hebu funga utoke.
Nakuanga aje wewe unajifanyanga unasaidia nani?
We, toka hapa.
Nani mwenye unasaidianga?
Na ubebe mtoto toke hapo.
Naweza kosa hata kutoka, kwani lazima?
Acha asamewe, kwani mnaendelea kusupport impunity?
Nashinda hapa, nisamehewa nini? Kwani nyinyi Mungu?
Asamewe nini? We, songa.
Nyinyi Mungu mnataka kunisamehea?
We, ubebe hiyo vitu utoke hapa.
Ndio nakwambia uta ni force.
Mwambie basi atoke. Okay, mwambie atoke. Eh. Kimweka kwa gari tuende na yeye ndiye atajua kwamba sheria iko.
Nasamee nani? Sasa niweke, niweke, niweke.
Acha ucreate drama.
Ndio nakwambia niweke.
We, una create drama ya nini?
Secret drama, nakwambia ukweli. Jua unasaidianga watu. Enda usaidia wenye wamevunjiwa maduka zao.
Endelea ucreate drama.
Acha kunisaidia mimi, unasaidia na nini?
Endelea ucreate drama. Bado utatoka tu hata ukicreate drama.
Nimezoea hii. Ndio nimekuambia nimezoea hii.
Sawa. Toka basi.
Sawa. Wewe,
Acha drama mingi. Anza kuongea.
sijamaliza.
Endelea basi kuongelea ukitoa.
Kuna ujinga sana. Backstreet, backstreet. Huku alafu mkiona wahoka kama mimi maskini, backstreet, backstreet. Nilipigia kura yangu backstreet. Backstreet yangu inaisha after 5 years. Tulipiga kura mbele. Mwache kutusinya hapa na miaka 5 ijaisha ndio kura yangu mniambie imeisha kazi.
Lakini lazima utatoka. Hakuna oka mwingine kwa hapa.
Nakwambia ukweli ndio waambie Sakaja.
Na endelea kupiga kelele. Halo?
Nataka leo ni rekodi utumie Sakaja.
Askari wamefika wapi?
Jopo hata juzi waje kushinda hapo kusema tupige nyenye nyenye.
Ama mbele hata create drama. Umeanza create drama.
Backstreet. Backstreet.
Enda back street.
Kwenda.
Hata upige kelele, hata ukosi drama.
Ndio nakwambia kuna mahali utanipeleka msili, umenipata hapa.
Utaenda back lane.
Umenipata hapa nikihop. Wewe ndio utatoka uniache hapa.
Sawa, wacha tuone.
Ala.
For now wakati niko kwa ofisi lazima mtaenda back lane. Mfuate sheria kama wengine.
Huko kote ni kazi. Si ni kazi zimejaa huko. Mmepewa mapesa, mmehonga, mmeweka kwa mfuko. Alafu mkiona mtu ako na hii gunia, backstreet.
Watu wache kutumia kadi ya umaskini. Blackmail ati ni maskini, watu wavunje sheria, hapana.
Nilipiga kura yangu backstreet.
Wacha niwaambie kwamba for now ni back street, but
Wacha kila mtu afuate sheria.
Wewe ndio utaenda utuache.
sawa, kwa sasa enda back lane.
Ndio nakwambia ni utaenda utatuacha hapa.
Enda back lane.
Tulipata hapa. Utatuacha hapa my friend.
Enda back lane. Hata mpige kelele mtaenda back lane.
Siendi. Ndio nakwambia fanya kazi. Ita hiyo chopa haraka. Ukuje nibebe. Ite. Ifiki. Ita haraka.
Sasa.
Backstreet, backstreet. Huko wajana maskini hoi hai. Nafuatilia paka maskini hapa. Maiti zimejaa huko, si muende muoshe mochari kwanza. Ndio muachane na hii. Hii niko na uchafu gani? Ni nini baya inaendelea?
Wewe simtoke mwende. Si umebeba mwende?
Oh. Si utuletee uchopa tuende. Ita magunzi wanawezana sisi, lakini kama ni kanjo tumewazoea, hata ni mabwana zetu.
Ah.
Hawa wanatukalishanga hawa. Kwanza huyu ni wato.
Hiyo ni watu.
Huyu ni wato.
Eh.
Hata ukienda kuuza kuma watakwambia na unauza kuma yako. Bado watakwambia backstreet. Ala, wewe ni nini na wewe? Utamaliza.
Hata kunini si ukule unaone kwanza, watu wanatoa vitambi wanapata pesa, hawa na hii backstreet yako, backstreet yako. Hiyo ndio
Hello.
Yaani kama alizaliwa backstreet.
Madam Eva.
Na unapiga nani kamera?
I'm good. Niko hapa archives.
Kubwa kubwa kubwa
Kuna hawkers wanauza fruits hapo wanapiga kelele sana. Naomba unipatie askari wakuje hapa.
Tunapiga kelele, tumekuwa kwa maandamano, hata tupigi kelele, tunaandamana. Tunaandamana.
Eh.
Kura yetu ni 5 years.
Nataka unitumie askari hapa. Eh. Sawa. Okay. Sawa, endelea na kelele basi muone in the next minute.
Tumezoea.